Kwa hiyo ninakwenda kutoa unabii namba 3. Nisikilize kwa makini, tufuatane pamoja. Watu wengi sana wataoana, yaani mwanamke ataolewa na mwanamume. Yaani maana ya ndoa ni mwanamke kuolewa. Ndoa nyingi sana zitakuwa zina furaha. Ni kweli wanandoa wamekata tamaa, hatimaye Mungu amelituma neno lake, ameamua kuleta furaha kwenye ndoa yako, ameamua kuleta amani kwenye ndoa yako, ameamua kuleta uchumi mzuri kwenye ndoa yako. Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Mimi ninafurahi kwa kuwa ukisoma kitabu cha Mathayo 11:27, hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yote ambaye Mwana umpenda umfunulie. Mungu ameamua kutufunulia haya. Mungu ameamua kunifunulia hili mimi MTU WA MUNGU ELIYA, kwamba nikujulishe sasa neno lime.